Au wanaofikiria kuandamana kwa siku ya kesho watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko.
Naam, kejeli kama hizi basi ndio zile ambazo zimefanya mpaka Watanzania wakaweze kuandamana hivi sasa. Kuna sauti nyingine ama video nyingine, wacha nikuwekee hapo alafu ndio tukaweze kuendelea.
Utasubiri na Chadema yako na kafu yako, siku ukipata kura za kuwa rais na chama chako, na mimi nitashika kitabu chako nitakupigia salu. Lakini kwa sasa hivi mstari ni mmoja, kijani. Mstari ni mmoja, kijani. We kama uamini kama kijani na nguvu, endelea kuibeza beza hivi. Hii ndio serikali.
Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
Naam, basi ni matamshi ambayo ni ya kutatiza kabisa, ambayo hata kama ni wewe mwananchi ukiyasikiza basi unajua kuwa hapa mimi natishiwa kabisa, yani sina freedom ya kuongea na hakuna freedom yoyote yani, maanake ulikuwa ukiongea kuhusiana na serikali basi wewe unatekwa na unapotea hivyo kabisa, ama unaenda kuteswa alafu unatupwa mahali, unakuja unapatikana na watu fulani ndio wanakurudisha kwenu. Vitendo kama hivi vimekuwa vingi sana, ikiwemo Wakenya wenye walitekwa pande za Tanzania, kina Boniface Mwangi na yule Muganda, dada Muganda mwenye pia alishikwa huko na wakati walikuwa wameenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Naam, basi vitisho vilikuwa vingi, lakini Watanzania wakasema kwa basi sasa wacha tukaweze kuamua kusimamia haki zetu, tukaweze kuandamana ndio tukaweze kupata uhuru. Naam, basi kufikia sasa National Assembly Speaker Honorable Tabia basi nyumba yake imeteketezwa kabisa, na pia kuna inspector wa polisi na polisi mwingine ambao wameuliwa, wamepigwa mpaka wakaaga. Kuna CCM offices ambazo zilichomwa, magari ya CCM pia yalichomwa, na pia kuna police station pia imechomwa, na pia kuna gari ya polisi ambayo imechomwa. Internet pia ndiyo hiyo imezimwa, na kuna ATM machines ambazo zilibomolewa. Hasara imekuwa kubwa, magari yamechomwa, hasara imekuwa kubwa sana pande za Tanzania. Washington DC pia kuna Watanzania ambao wamejitokeza na kukashifu vikali vile polisi ambao wana conduct maandamano hayo pande za Tanzania, maanake wanatumia live bullet kushoot wa Tanzania, na kufikia sasa inasemekana watu 700 wameweza kushutiwa na kuaga dunia, na pia kuna majeruhi mengi sana. Naam, kuna voice nyingine hapa naomba nikuwekee ukaweze kuisikiza alafu tukaweze kuendelea.
Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki.
Kama jeshi la polisi linaweza kuchukua mtu halafu baadaye asionekane, tunaweka alama gani kwenye jeshi la polisi?
Na mkisikiza hiyo voice basi utajua kuwa Watanzania wenyewe basi walivumilia ya kutosha na wakaamua kuwa hivi sasa kama ni CCM basi wacha iende, na iende kabisa. Na hivi sasa wanataka Tundu Lissu akaweze kuachiliwa, Heche akaweze kuachiliwa, Humphrey Polepole akaweze kuachiliwa, na pia kuna dada yetu Mange Kimambi ambaye yuko pande za nje pia naye alikuwa na amejitokeza na kusema ya kuwa anataka general ama mkubwa wa majeshi akaweze kuikomboa Tanzania, akaweze ku take over Tanzania, ndio kama ni election ikiweze kufanywa tena, Tundu Lissu akiwa nje ama viongozi wengine wenye walikuwa wameshikwa shikwa wakaweze kuachiliwa, ndio serikali ikaweze kuundwa upya. Naam, pia inasemekana Mama Samia hayuko pande za Tanzania, japokuwa ukiangalia kura vile zilivyohesabiwa basi kura zake ziko juu sana kushinda manake hana mpinzani, wale wapinzani wote walikuwa wamewakanyaga kanyaga, so yeye ndio yuko juu kura zilivyohesabiwa, na basi kunasemekana ya kuwa pia amekimbia nchi, na pia kuna fununu ya kuwa Kikwete anataka rais aliyekuwa rais pande za Kenya Kenyatta, Uhuru Kenyatta akaweze kuingilia kati, akaweze kuongea na Tundu Lissu na akaweze kuongea na Mama Samia ili amani ikaweze kupatikana pande za Tanzania. Na basi usisahau ya kuwa mama alikuwa anaongea mbaya sana kuhusiana na Kenya tulivyofanya maandamano, kusema kuwa tumeharibu kwetu, hivi tunaingia kwao, lakini power ya nchi basi huwa ni ya wananchi wenyewe. Na hivi sasa basi pia Tanzania imekuwa mfano kwa nchi nyingi ambao wao pia wameamua kufanya maandamano ili kuweza kusikilizwa, maanake muda huo wote walikuwa hawasikilizwi, wakiongea mitandaoni ulikuwa mtu unakamatwa kutoka, unachukuliwa kwako na unaweza kupotezwa tu hivyo, na polisi wanasema ya kuwa wao hawahusiki na hawajui kuhusiana na taarifa yako. Naam, hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure natizama video hizi, lakini kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna kuwaka moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu.
Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, lo baba, ndugu zangu zote ambao wananiangalia hapa, jamani, watu wanakufa, watu wanakufa Tanzania. Sasa hivi naongea hivi, kuna mtu amepigwa risasi ya tumbo, amepigwa risasi ya tumbo. E Mwenyezi Mungu turehemu, e Mwenyezi Mungu tusaidie sisi wa Tanzania wanao tunaumia, tunateseka. Kanyoda yana, hii ni nini? Hii takataka gani Mama Samia takataka? Si utoke tu kwenye kiti, waachie wanaume, waachie wanaume kiti Mama Samia. Jamani, mtanisamee, kuna video nilikuwa nimerekodi nikimsupport Mama Samia, lakini nilikuwa nimelipwa upumbavu nimsupport mjinga yeye Mama Samia. Watu wanakufa, watu wanapigwa marisasi. Jamani, tuamke. Hii ni nini jamani? Hii tutaenda wapi? Tutakimbilia wapi sisi? Nchi imekuwa shida, nchi imekuwa chakachaka, watu wanakufa, watu wanakufa. Sio ndugu zangu, sio nani. E Mwenyezi Mungu turehemu. E Mwenyezi Mungu tulindie taifa letu la Tanzania. Mungu naomba tusaidie taifa letu la Tanzania, tunaumia, watu wanakufa. Arusha kuna mtu amepigwa risasi ya tumbo. Amkeni viongozi, amkeni. Huyu mama atoke, jeshi, jeshi simameni, huyu mama atoke kwenye kiti, tumechoka.
Hii message ni kwa Mkunda, mkuu wa jeshi. Jeshi la Tanzania linawachaje hawa wanajeshi wa Uganda? Wanafanya wanachokifanya kwa wananchi. Mnawaachaje hawa Waganda? Na baada tukishachukua nchi, ndugu zangu, hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi.
Nchi haikombolewi kwa maombi, inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu, kalala nyumbani kwako, usubiri kuchunwa ngozi na CCM. Tuache visingizio, tuache nini hii, tutakamatwa, tutafanya nini? Ndiyo, kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika, acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa, kwa sababu unaogopa.
Hili ndo rahisi letu Mama Kula.
Gen Z wa Tanzania, leo dunia iko proud na nyinyi. Kila mtu yuko proud na nyinyi. Msirudi nyuma, keep going. Msirudi nyuma, mnashinda. Na sisi huku msituone labda tunakaa kimya masaa mengi, hatupost, hatulali, hatuli. Tunafanya kile kitu tunachoweza kukifanya on the background ili kila kitu kiishe na muondoke na ushindi wenu. Mnashinda.
Dunia nzima inaangalia na tunafanya tunachokiweza. Uganda will be held accountable. Museveni will be held accountable. Keep fighting. Gen Z, keep fighting. Na sisi tuna fight on the background. Keep fighting. Mnashinda. Chukueni nchi yenu. Mnashinda. Samia Suluhu. Gen Z, keep fighting. Keep fighting. Mnashinda. Mungu yuko na nyinyi. Mungu yuko na nyinyi. Mungu kapanga huu ushindi muupate. Kwa maumivu lakini mnaupata. Kwa maumivu makubwa lakini mnaupata ushindi. Endeleeni kupambana, endeleeni kupigana mpaka tushinde. Endeleeni kupambana kwa amani. Endeleeni kupambana kwa amani. Wao ndo waharibu amani. Nyinyi Gen Z msiharibu amani. Kwa amani na mtashinda. Mungu ibariki Tanzania. Mungu.
Constable Kenya